Jitambulishe jina, endelea na nafasi yako.
Upendo na amani, dini mbalimbali. Assalamu alaikum. Ndio amani yenyewe hiyo. Mimi naitwa Msabaha Kasim, shekhe wa mkoa wa Mara na ni mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Mara. Sisi kwenye dini yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Nasaha neno la Kiarabu, maana ya nasaha ni kutakiana kheri. Ukiona mtu anakutakia kheri, huyo anakutakia dini. Ndio maana ad-dinu nasiha. Kwanza niwapongeze wasemaji wote waliopita, wamezungumza vizuri sana. Mtume anasema inna la fil bayani sihiru, hakika pana kuyaweka wazi maneno uchawi. Maneno yamesemwa na wasemaji waliopita, kila mmoja unasema nishike yapi, yaani kila mtu kazungumza maneno matamu hapa. Shida tulionayo wakati huu sasa hivi, kosa si kufanya kosa, kosa ni kurekebisha kosa. Wakati tulionao si kosa kufanya kosa, kosa kurekebisha kosa. Yaani mtu akifanya kosa ukamrekebisha, wewe uliorekebisha ndio utaonekana umekosea. Si nieleweka? Mtu anasema nchi inatakiwa kinuke, alafu mmoja anasema hakuna kunuka. Huyo anayekataza kunuka anaonekana amekosea. Sasa ndio inakwenda mpaka sisi viongozi wa dini tunaambiwa, hawa ni watu wa bahasha, wamepewa bahasha ndio maana wanakataza kisinuke. Mimi nimefika jana kwenye mji huu na mimi na urahibu wa kunani, tukakaa sehemu kawa nasikiliza. Mmoja anasema watu wa bana kazi yao wakishapewa bahasha wote na kuwa lao moja. Basi mimi nikamwambia, mimi ni katika watu tunaoalika kwenda kwenye vikao na kualika na we mmoja, kesho twende kuna posho, wewe na wewe na kuchukua ni katika bwana nichukue bwana, nichukue bwana. Jana hiyo hiyo, kwa sababu analaumu watu. Nikamwambia sasa twende na wewe kesho, mimi na kikao, lakini wewe nitakuhesabu kama ni mjumbe wangu, twende utapata posho. Bwana nichukue bwana, mimi niko tayari hata kusema urongo, mimi nitasema na mimi nitoka Mara. Sasa angalia tunakokwenda sasa hivi. Sio kwamba watu wanapokaa wanafata posho. Kila mtu kabla ya posho maisha nyumbani kwake anaweza. Hivi posho ya siku moja inaweza kuendesha maisha ya watu? Lakini wewe unayesema watu wanatazama posho, ukipewa posho utaikataa hiyo bahasha yenye si bahasha ya kaki, ukipewa utaikataa? Ni maneno tu ya mitaani. Sisi viongozi wa dini tusihadarike na hayo. Si tuangalie jambo lililo mbele yetu. Amani ya nchi ndio inayofanya mpaka sisi tuko hapa, na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifanya ndio kitu cha mwanzo kukutana mwenzako, salamu alaikum. Kwanza amani ya Mungu iwe juu yako. Amani ni jambo muhimu sana. Mimi niwashukuru sana kamati ya amani Mwanza, mnafanya vizuri. Tunaona kwenye vyombo vya habari nchi mnaifikishia habari kila siku, na sisi tunashukuru tunapopata nafasi kama hizo tunazifanyia kazi. Sasa hivi kila mmoja awe ni askari wa kulinda amani kwenye kanisa, msikitini. Ukiona mtu analeta kisichoeleweka, basi ikilazimika kuripoti aripotiwe mtu huyo, asituvunjie amani. Sisi wa Tanzania tumezoea amani, tunazungumza tunazungumza, tukishindana basi kila mtu anakwenda zake, lakini hapana kuchukua na mapanga, bunduki. Hizo bunduki hatuhitaji sisi nchini mwetu, maana sisi tumekuwa ndio kimbilio. Kwa askofu kasema hii nchi ya nchi ya nini? Nchi ya makimbilio. Ni makimbilio kweli nchi hii. Kuna watu hawatembei. Safiru tasihu wataghnamu, mtuma safirini mtapata afya na mtapata faida kwenye kusafiri. Ukisafiri utajijua wewe ni nani. Sasa mtu mwingine toka zamani, mtu amezaliwa yuko Mwanza, hajatoka hapo mpaka anazekea hapo.
Kwa akilishwa maneno anakuwa tayari tu. Wabillahi tawfiki. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Sheikh Msaba, asante sana jamani, tumpe maua yake tena. Asante sana kwa nasaha zako.